Suala la ukatili dhidi ya wanawake na watoto linatajwa kufanyika mara nyingi kuanzia majumbani. Hivyo serikali imeomba kushirikiana na asasi zisizokuwa za kiserikali ili kuendelea kutoa elimu kwa lengo la kupunguza ukatili huo hapa nchini. Hayo yanabainishwa na baadhi ya wanafunzi wa shule ya sekondari Manga wakati wa asasi ya Jukwaa la Utu wa Mtoto CDF Tarime walikuwa wakitoa elimu kwa kushirikiana na wataalamu wa halmashauri ya wilaya Tarime juu ya madhara ya ukatili kwenye jamii siku ya mtoto wa kike duniani. Machere Chuma na Janet Marwa ni wanafunzi wa shule ya sekondari Manga, wanabainisha hayo wakati wakitoa ufafanuzi juu ya ukatili hususan shuleni.
Tunapenda kuishukuru CDF kwa mambo machache waliyotufanyia kwa burudani zote zilizoendelea katika siku ya leo, ila pia anaendelea kuiasa jamii katika hili swala hili kwa mafunzo waliyopata katika siku hii ya mtoto wa kike duniani iliyofanyika leo tarehe 11 mwezi wa 10. Haya mafunzo waliyopata naomba wakayapeleke kwa watoto wao. Ila pia naisi serikali elimu hii wanayoitoa juu ya wanafunzi na wanakijiji waipe kipaumbele zaidi kwa wazazi wetu. Ukifuatilia mara nyingi sawa, unakuta sisi tunafanya watoto wa kike wanafanyia ukatili, ila ukatili unaanzia wapi? Ukatili unaanzia nyumbani. Wakijitahidi sana kwenye swala vijijini kupeleka elimu kama hii, inaweza kusaidia sehemu kubwa sana kuendeleza na kukuza ndoto ya mtoto wa kike. Binafsi naishukuru serikali kwa sababu inaonyesha kipaumbele zaidi na kuendelea kumpigania mtoto wa kike. Kwa sababu mtoto wa kike ukitaka kufuatilia, hata ukiangalia Mama Samia rais wetu ni mtoto wa kike. Kwa hiyo ukimwendeleza mtoto wa kike umeendeleza na taifa nzima. Tunachosema ni pongezi serikali iendelee kukuza na kueneza elimu ya jinsia juu ya watoto wa kike, na sana sana vijijini ndio masuala kama hayo yanakutaga mara nyingi yanatokea. Kwa hiyo elimu sana sana izingatiwe mara nyingi vijijini sana.
Kwa majina naitwa Janet Marwa Nyamwanga, ni mwenyekiti wa CDF Manga Sekondari. Kipekee tunapenda kutoa shukrani zetu kwa shirika la CDF kuamua kufanyia tamasha hili shuleni kwetu. Pia tunawashukuru kwa elimu aliyotupatia, na pia tunaomba serikali iweze kumthamini mtoto wa kike na kumpatia haki zake za msingi. Mtoto wa kike ana haki ya kupendwa, kuthaminiwa na kulindwa. Pia mtoto wa kike ana haki ya kuendeleza. Hivyo basi serikali inapaswa imlinde mtoto wa kike.
Arnold Masawe ni afisa miradi kutoka asasi ya Jukwaa la Utu wa Mtoto CDF Tarime. Anasema kuwa wao kama asasi wameamua kuungana na serikali kwa ajili ya kutoa elimu kwa jamii ili kupunguza vitendo vya ukatili wa kijinsia ili kuhakikisha mtoto wa kike anapata haki zake.
Kukutana katika shule ya sekondari Manga kwenye maadhimisho ya siku ya mtoto wa kike duniani. Tukaamua kuungana na serikali hususan halmashauri ya wilaya Tarime kwa kufanya maadhimisho haya ya mtoto wa kike. Katika maadhimisho haya tumeweza kukutanisha watu mbalimbali hususan viongozi kutoka serikalini au wanafunzi au watu waelimishaji rika ngazi ya jamii, pia watu wa huduma katika ngazi ya jamii pamoja na viongozi wa afya ngazi ya wilaya kuweza kushirikiana kwa pamoja kuweza kuongea na vijana hususan wa kike kwa kuzingatia kauli mbiu ya kilele cha maadhimisho haya, ambayo kauli mbiu ya mwaka huu inajikita kuangalia masuala mazima ya afya, kuangalia masuala mazima ya ukatili wa kijinsia dhidi ya mtoto wa kike hususan ukatili wa kingono, kuangalia masuala ya lishe na kuangalia changamoto mbalimbali ambazo mtoto wa kike anazipitia, kuweza kuona ni kwa namna gani kwa pamoja tunaweza tukaungana mkono kwa pamoja kutatua changamoto mbalimbali za mtoto wa kike anazopitia ili huyu mtoto au huyu binti aweze kutimiza ndoto zake za kimaisha. Kwani watoto wa kike wamekuwa wanakumbana na changamoto kubwa na ni nyingi, hususan hao ambao wanaosoma ukatili wa kingono, ubakaji, ulawiti, ukatili wa kijinsia na masuala ya ukeketaji. Hivyo tumeweza kuelimisha jamii hii kufanya community awareness sessions kwa kutumia michezo hususani ngonjera, mashairi, kuigiza pamoja na speech tofauti ambazo zilizotolewa pamoja na viongozi wa serikali. Lengo ni kwamba katika michezo hii imebeba jumbe mbalimbali kwa ajili ya kuhamasisha vijana kwenye masuala ya afya ya uzazi.
Aidha, Mageta Sofian kwa niaba ya mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Tarime anasema kuwa elimu ndio msingi wa maisha.
Tukatae mila zilizopitwa na wakati. Biashara ya kuolewa ukiwa mtoto alafu mtoto unazaa mtoto, maana yake umeharibu malengo yako na maisha yako umeharibu.
Naitwa Paulina Masiaga Masi, natokea Nyamilambaro. Siku ya leo ni siku ya mtoto wa kike wa Kiafrika. Jamani watoto wenzangu, na mimi naye leo najiita ni mtoto ingawaje ni nini? Ni mama. Nawaambia jamani watoto, mwepukane na vishawishi vya ngono, hasa watoto wa kike.
Mimi naitwa Beatrice Luomba, ni muuguzi na pia ni mtoto wa kike, nimeolewa. Siku ya mtoto wa kike duniani ni siku ambayo ni muhimu sana kwa jinsia ya kike. Na hii ni kwa sababu kutokana na changamoto ambazo watoto wanazozipitia wanapokuwa katika jamii na hata wanapokuwa mashuleni. Kwa hiyo siku ya leo tunaitumia kuhimiza watoto wa kike kusoma kwa bidii na kuondokana na changamoto za tamaa ambazo hutokea pale wanapokuwa wanarubuniwa na jinsia ya kiume.
Kauli mbiu ya siku ya mtoto wa kike mwaka huu inasema kuwa haki zetu ni hatima yetu, wakati ni sasa. Habari hii imeandaliwa na Frankis Cleophas na kusoma kwako nami Margaret Daniel.
Shule ya Moregas English Medium iliyopo Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania inakutangazia nafasi za masomo kuanzia darasa la awali mpaka darasa la saba, bila kusahau baby class. Ewe mzazi, bado hujachelewa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0689 90 01 02 au 0769 04 80 00. Tumeamua kupendeza na kutupia na Gold Wishes Smartwear kwa vitu vya kijanja kabisa. Vinapatikana hapa vitu kama suruali, mashati, makoti, suti, viatu, saa, mabegi, mikoba, kofia na mikanda.
Nobody knows tomorrow. Jana ketu bonji la kigodoro lenye mgogoro, shagala bagala, dombolo dombolo.
Na wewe unataka kuwa mmoja ya watu wanaopendeza na Gold Wishes Smartwear, basi usijali, fika lilipo duka letu Sirari, geti la kutokea TRA, mpakani upande wa Tanzania, mkabala na benki ya NMB.
Nobody knows tomorrow. Juma is mtoto na kasoro, yo madeja mbele kiza totolo, shagala bagala, dombolo dombolo. I don't care where you came from.
Kwa maelezo zaidi na uhitaji wa huduma zetu, tupigie kupitia simu namba 0685 17 43 44 au 0748 36 44 42.
I don't care what you talk about. I don't care, I don't care, I don't care. So care, do I look like I care? I don't care where you came from. I don't care what you talk about. I don't care, I don't care, I don't care. So care, do I look like I care?
Karibu tukuhudumie, karibu tupendeze pamoja.